Tanzania, nchi iliyopambwa kwa milima na mabonde, misitu na bahari. Tanzania ni nchi iliyo na hifadhi zilizohifadhiwa kwa ustadi, historia iliyoandikwa na kuchorwa kwenye miamba, na pwani iliyobeba hadithi ya karne nyingi. Katika ardhi hii yapo maeneo saba yaliyotangazwa kuwa urithi wa dunia na UNESCO: Hifadhi ya Taifa Serengeti, Hifadhi ya Taifa Kilimanjaro, eneo la hifadhi la Ngorongoro, pori la akiba Selous, mji mkongwe wa Zanzibar, michoro ya mapangoni ya Kondoa na magofu ya kale ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara. Maeneo haya yameonekana kuwa na sifa za kipekee na mvuto kwa dunia, kiasi kwamba yakatangazwa kuwa ni maeneo ya urithi wa dunia. Maeneo haya ya urithi wa dunia, kila eneo lina hadithi yake ya kipekee. Karibu kwenye safari ya kuvutia ya urithi wa dunia Tanzania.
Ngorongoro.
Yeah, kama unataka kufurahi na kama unataka kuvinjari, basi njoo Ngorongoro, yeah.
Ngorongoro, kaldera kubwa zaidi duniani yenye uzuri wa kuvutia na wanyama wa kila aina wanaoishi ndani yake.
Ngorongoro. It's about Ngorongoro. Iso story we kiporo ni habari ya Ngorongoro imetulia haina kokoro, ni majabu juu ya majabu, dunia haina jawabu, kujivunia tuna sababu. Kama utaka raha basi njoo Ngorongoro, usitake kuhadisiwa, faru kamsikia, unatakiwa umone live, useme kuhusu kreta, ukija wewe utapeta, shimo la majabu duniani halina sabu. Ngorongoro Tanzania Afrika, jitahidi kufika uone mengi kadhalika. Hii ni kwa kila rika na uhakika hautapita, utaganda kastika, ukifika utaitika Ngorongoro.
Yeah, kama unataka kufurahi na kama unataka kuvinjari, basi njoo Ngorongoro, yeah. Kama unataka kufurahi na kama unataka kuvinjari, basi njoo, yeah. Ngorongoro, yeah.
Yeah. Hasa utalii wa ndani, wananchi jamani, hisi ya kujinyima, raha za kumimina, Ngorongoro na heshima kote duniani. Kreta namba 1, faru namba 2, Ngorongoro na makuu tena matai ya juu kama Oldonyo Lengai. Hivi wewe ushangae, kuna mchanga unaotembea, historia za watu kale, lazima uende pale. Bonde la majabu lenye wanyama na watu, kwenda sikatai katu, mseme nini kieleweke, Ngorongoro nipeleke, nikaone makeke, ncheke nsizeke. Yeah.
Uzuri huu wa asili unaunganika na historia ya mabaki ya binadamu wa kale. UNESCO ilitangaza eneo hili kuwa urithi wa dunia mwaka 1979.
Ngorongoro ndo hifadhi inayotutambulisha, inayotutajirisha. Ngorongoro.
Kilwa Kisiwani na Songo Mnara.
Undiungu panda mbache panda kiumbu panda sanjia kati panda sangalungu ngauachi kuwa nchungu akila tukafa mundu.
Karibu pwani ya kusini katika historia ya Waswahili.
Beti hilo beti la Shaibu, beti linanipendeza, kabila ya baba, kabila ya Kiingereza. Umundani mwake kuna kiti, kuna meza.
Levina, mimi niko mtaani Kilwa Masoko, niko na Muhamedi mzee wa mashairi.
Nilienda kuvua na rafiki yangu wa Bintile, yeye katosa javi, mimi nimetosa javile. Dakika 15 nasikia nkambi ng'ambo ile. Usemi wa nyimbo hii kwamba kuna mtu na rafiki yake walienda kufanya balaa nyumba ya mtu. Walimchukua, mmoja kachukua dada mtu, mmoja kachukua ndugu mtu. Kwa hiyo wale walikuwa wanaviziwa na jamii, wakamatwe, waozeshwe au wapigwe. Kwa hiyo katika yule rafiki yake kwenda mwenzie akakamatwa chumba cha jirani. Kukamatwa kule akapigwa, yule mwenzie huku ndani akasikia, lakini alimficha kumsimulia kama mimi nimepigwa. Kwa yule bwana alivyosikia kwamba aliyopigwa rafiki yako, ndio ikabidi kwamba apeleke nyimbo ngomani. Mimi na rafiki yangu Abintile tumetosa javi, mimi kitosa javile, dakika 15 nasikia nkambi ng'ambu ile. Jamaa mwe, hayo maneno mwasikia jamaa mwe, hayo.
Ndio maana tunasema Kiswahili kimezaliwa Kilwa. Levina,
Kilwa Kisiwani na Songo Mnara zilikuwa miji mikuu ya kibiashara kutoka karne ya 9 hadi karne ya 19. Majengo ya mawe, misikiti ya kale na magofu ya kifalme bado yamesimama, yakishuhudia ustaarabu uliounganishwa Afrika na ulimwengu wa Kiarabu, Asia na Ulaya.
mji wa Kilwa unasifika kuwa ni mji wa zamani na ni mji ambao umebaki na magofu yake mpaka sasa hivi.
Odi odi nimefika, kitini nimetulia, kitabu nimekamata, ujumbe kuwabebea, ujumbe tuliotaka leo utausikia, magofu tusiache kwetu yanasaidia.
Kilwa ni mji maarufu na ni urithi wa dunia.
Magofu ni mali yetu tena ya Watanzania, kelele tupige sote tujue yanabakia, tuzijenge fukwe zetu maji kuyaziwia, magofu tusiache kwetu yanasaidia.
Magofu haya yalitambulika kama urithi wa dunia tangu mwaka 1982 kwa mchango wake mkubwa katika historia ya biashara za kimataifa.
Haya mashairi ya Manganja yalikuwa ni ya namna gani na yalikuwa yanatoa ujumbe gani kwa jamii?
Yani wale wazee walikuwa wanaimba, yani mzunguko wa maneno kama ni misamiati. Kilongo jamaa mwe, aibu ya jamaa jamaa mwe, cha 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 cha. Kilongo jamaa mwe, ujumbe mutausikia viongozi jamaa. Iko kindimbwisile mpunga misangi wanumiza mwezao akupona sote kuanzishi wao. Sasa maiti wanafanya biashara nyumbani kwao, kama kuleta upigana bakola wao kwa wao. Jamaa ngondo hiyo, mwaiona jamaa mwe. Manake sasa hivi maiti watu wanafanya biashara nyumbani kwao, kama atakufa huko basi mpaka wampeleke mchango kaka, mchango baba, sijui hivi. Kwa hiyo watu wa sharubati na tunguli na manganja ndo wanaimba kindimbwisile mpunga wa misangi wanumiza mwezao akupona sote kuanzishi wao. Sasa maiti hufanya biashara nyumbani kwao, kama ukuleta utapigana bakola wao kwa wao.
Mtazamaji, hayo ndo mashairi ya Manganja ndani ya Kilwa Masoko. Levina.
Maeneo yenye sifa za urithi wa dunia yalianzishwa kwa lengo la kuhakikisha kuna ulinzi wa kutosha katika tamaduni na maliasili zote zilizopo katika hatari ya kutoweka, na pia kuhakikisha kuna maendeleo endelevu yatokanayo na utalii wa vitu hivyo.
Mimi ninaamini kabisa kama tutahamasishana vizuri sisi wa Tanzania, kwanza tunaanza kitongoji cha Kisiwani kwa sababu ulisi ule ndio uko pale juu wa Watanzania wote, lakini wana kitongoji ndio rahisi kuanza kuutunza, alafu ndo waje Watanzania waukute, lakini wakianza kuharibu wao, hata wageni wakija watakuwa waukute. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa Kilwa Kisiwani kiwekwe kipaumbele, watafutwe watu wahamasishe kwanza wanafunzi, yani vizazi vilivyo vinaanza mpaka vilivyo vinapanda, wajue kwamba mazingira ya magofu ni nini. Vile vile watambue magofu yana maana gani, urithi wa dunia kitu gani. Wakishajua hapo, basi naamini kabisa tutatunza vizuri na Watanzania watafaidika na vizazi vilivyo vitakuja vitafaidika vizuri.
Urithi huu wa dunia kwa Tanzania ni heshima na pia ni dhamana. Tuwe mabalozi wa kuhifadhi, kuenzi na kushirikiana katika kuutunza. Urithi wa dunia, urithi wa Tanzania. Tumerithi, tuwarithishe.